Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha tena siku ya leo kukuletea maneno ya uzima kwako msikilizaji, mfuatiliaji wa Last Days, siku za mwisho. Siku ya leo tutaenda kuangalia Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, ambapo tunaona pale Yesu alipokuwa pwani akiongea na makutano, lakini pia ambapo tunaona ambapo anampa maelekezo Petro ya kuwatupa nyavu kilindini, na baada ya hapo tunaona Petro akipata samaki wengi hata wakashangaa. Lakini pia tunaona Bwana Yesu anamwambia Petro katika mstari ule wa 10b anasema Bwana Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tunaona Bwana Yesu akamwambia Petro kwamba hatakuwa mvuvi tena wa samaki, bali atakuwa mvuvi wa watu. Na hii ndiyo kazi ya wanafunzi wa Yesu. Mimi na wewe tu wanafunzi wa Yesu. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana ile 15 anasema ikiwa mtakapozaa sana ndipo mtakuwa wanafunzi wangu. Siku moja nilipata maono usiku, nami nikaona katika ndoto, nikaona mto mmoja mkubwa sana. Katika ule mto nikaona samaki wakielewa wakirukaruka katika maji juu, wengi sana. Roho Mtakatifu akanisaidia kuelewa kwamba yale ni mavuno ambayo yapo tayari kuvunwa, lakini watendaji kazi ni wachache. Ukisoma katika Ufunuo, malaika anamwambia Bwana Yesu ya kuwa tupa mundu katika dunia kwa sababu mavuno tayari yamefanyaje? Yamekomaa, mavuno yameiva. Mpendwa, Biblia tena anasema kwamba mavuno ni mengi, watendaji kazi ni wachache. Nikaona pale katika pwani ile, katika ule mto watu wanavua, lakini ni wachache, na wanavua kwa uvivu, wanavua kwa uchache sana kulinganisha na samaki ambao wapo tayari kuvuliwa. Mpendwa, siku ya leo nipo mahali hapa kukukumbusha ya kuwa saa ya mwana kondoo Bwana wa utukufu kurudi imekaribia. Shetani anaongeza spidi kuvuna watu. Kanisa, tuamke kuifanya kazi ya Mungu kwa kiwango kingine. Saa imefika. Niliona baada ya pale tu ya muda wa kuvua kuisha, nikaona kanisa limenyakuliwa. Nikaona katika mapango moja, nikaona watu wanatoka, watu ambao walikuwa ni maagenti, walikuwa kama wamefichwa, lakini yani katikati ya watu, lakini walikuwa ni maagenti. Nawe nikaona baadhi ya wanamuziki wa gospel, wa injili kabisa. Nikaona hapa Tanzania wasanii wengine wakubwa ambao wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu, ni maagenti wa adui. Nikaona wakitoka, nikauliza, na wewe, na wewe, na wewe, wewe umeimba wimbo fulani, wewe umeimba wimbo fulani. Ni maagenti wa adui. Shetani yupo kazini. Mpendwa, lengo la klipu hii ya video hii ni kukumbusha kwa Bwana Yesu anarudi kulichukua lile kanisa litembealo katika neno lake, kanisa lililo takatifu, wale wamwaminio yeye. Na wewe mpendwa unayemwamini Kristo, itende kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kila mmoja, ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako, huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, itende kwa ukamilifu. Tutalipwa tusipozimia mioyo. Amen.